Ulaji wa matunda una faida kubwa katika mwili wa binadamu, na ndiyo maana wataalamu wa afya wanashauri kula angalau aina moja ya tunda kwa mlo mmoja au kwa siku moja kama hali ya uchumi inaruhusu. Leo tuangalie faida za tunda aina ya nanasi katika mwili wa binadamu. Nanasi lina vitamini A, B, C, lakini pia lina madini ya chuma, calcium, phosphorus na kopa. Pindi mtu atumiapo tunda hili lina uwezo mkubwa wa kuimarisha mifupa, meno, misuli na pia neva za mwili. Ingawa wapo baadhi ya watu huwa hawapendi kutumia tunda hili eti kwa madai ya kwamba huwa linawasha kwenye ngozi ya mdomo mara baada ya kulitumia. Inawezekana wao hao wakawa sawa, ila ukweli ni kwamba achana na kuwasha kwa mdomo, bali wewe angalia faida zitokanazo na tunda hilo. Leo nimekuandalia faida tano za kula tunda la nanasi. Faida ya kwanza, nanasi husaidia kwa kiwango kikubwa kwa wale wenye matatizo ya choo. Kama una shida ya kupata choo, kama choo chako hakieleweki, unashauriwa kutumia nanasi ili kusolve tatizo hili. Faida ya pili, nanasi pia inashauriwa ya kwamba kwa wakina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha walitumia nanasi kwa wingi kwa sababu lina faida lukuki sana. Kama hapo awali nilitaja, nanasi limesheheni madini mbalimbali ya calcium, copper na kadhalika. Hivyo mama mjamzito unashauriwa kulitumia kwa ajili ya manufaa yako na ya mtoto pia. Faida ya tatu, nanasi hutibu ugonjwa wa asma. Ni dhahiri kuwa kwa wale wenye matatizo ya asma pia wanashauriwa walitumie tunda hili, kwani lina uwezo wa kutibu ugonjwa huo kwa kiasi kikubwa sana. Faida ya nne, nanasi ni miongoni mwa matunda ambayo yana uwezo wa kurudisha kumbukumbu. Ni tunda hili. Hivyo basi, kwa wale ambao wana matatizo haya ya kupoteza kumbukumbu wanashauriwa kulitumia tunda hili mara kwa mara ili kurejesha uwezo wao wa kutunza kumbukumbu. Faida ya tano, kwa wale wenye matatizo ya utumbo mwembamba na magonjwa ya koo wanashauriwa pia watumie tunda hili kwani husaidia sana kutibu magonjwa hayo. Hivyo basi, kila wakati jitahidi kutumia nanasi kwa faida ambazo zimeelezwa hapo juu, na pia sio vibaya kuendelea kupata ushauri wa kitaalamu juu ya aina ya matunda mbalimbali ya kutumia kulingana na afya yako ulionayo. Tukutane wakati mwingine. Subscribe hapo chini, like na comment ili wa kwanza kupata video pindi tunapo.